Ndio tajiri yangu, habari za wakati huu hapa, dalali wako Bonge kutoka mkoa huu hapa wa Morogoro, mwaminifu hapa, nyumba kali ya kisasa full paving, ndani ya geti mna hakuna wapangaji watatu, mmoja wa nyuma, wa pili huyu, unaona, watatu yule kule mbele, na kila mtu ametazama sehemu yake ya kibaraza chake. Kuna tanki la maji kwa ajili ya reserve, penginewe maji yanaweza yakatoka wewe haupo, hivyo yataingia umo na baadaye ukirudi utayakuta maji. Tajiri yangu, vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja master, sebule pamoja na jiko na public toilet, shilingi 200,000 kwa mwezi. Hii bei tajiri yangu na hii nyumba ni vitu viwili tofauti. Nyumba kali, bei simple. Morogoro mjini, Kihonda Mazimbu Road, Manyuki mwisho. Hii unaitazama kwa hivi sasa ni sebule yetu, sebule kubwa nzuri na ya kisasa. Vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja master, sebule kubwa la maana kama unavyolitazama, jiko, public yako toilet, mita yako ya umeme, mita yako ya maji. Jamani, utagombana na nani? Na ili iweje? Kushoto kuna kulia. Na tuanze na twende kushoto, twende kulia, twende kushoto. Master room hii hapa tajiri yangu, chumba na choo. Nilikwambia kuna vyumba viwili vya kulala, hiki ndo chumba na choo. Sasa master room kikubwa kizuri. Soon tutafunga mlango wa aluminium hapo na kuweka mabomba pale. Hii nyumba tajiri yangu tumeipost, nimeipost hivi ili kusudi kwenye, kama unahitaji nyumba ya namna hii basi kimbia chapu uje ufunge biashara, kwa sababu najua hii nyumba haitomaliza siku mbili au tatu, haitomaliza masaa. Jiko hilo hapo. Unapika maskorodinho yako pale safi. Haya sasa, tin, tin. Haya sasa. Chumba cha pili hiki hapa, tiles aluminium. Nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja master. Nyumba mpya ndio imetoka kumaliza kupakwa rangi tu, na mimi na kielele changu nikaingia. Public toilet ndio ile pale tajiri yangu. Kwa shilingi 200,000 utaishi hapa. Kwenye geti kuna wapangaji watatu, kila mtu ana kibaraza chake. Kuna watu wanapenda nyumba, kila mtu ana kibaraza chake na eneo lake ndio hii hapa. Mitako ya umeme hapa. Njaa tena hiyo. Tiles aluminium. Mimi nikutakia siku njema, karibu sana, walipie nyumba hii nzuri na ya kisasa.